Kwenye mahusiano, kuna watu waliwahi kutuumiza. Inawezekana tunawaza ex zetu, inawezekana tunawaza mahusiano ambayo hayakuwa fair, au kuna watu walitutendea unyama, au kwenye system ya maisha yetu tu na watu tu tulikuwa tunaumia. Unachotakiwa, hakikisha unapompenda mtu au unapoingia kwenye mahusiano na mtu, uwe moyo mweupe, hauna majuto, hauna machozi, hauna maumivu, hauna changamoto zozote za nyuma. Ina maana ukiingia, unaingia ukiwa upya na nguvu mpya na ukuu mpya, ili Mungu akakubariki upya. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unafurahia mchakato wa uchumba. Watu wengi huwa wafurahii uchumba. Nikiwa na maana gani? Sana sana tunakuwa wahitaji kupitiliza kwenye uchumba. Upo na mchumba unataka kulipia kodi. Upo na mchumba unataka aanze kuhudumia. Upo na mchumba umeshagawa tendo la ndoa. Upo na mchumba umeshafanya mambo machafu.